Kwako na ya mwisho wa dunia. Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumekwisha kuomba.
La. Kurudi kwake Bwana Yesu kulichukua kanisa lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tunajua hao wanafunzi walipokuwa wamekutana na Bwana Yesu walitaka wajue mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza walitaka wajue nini siku ya kurudi kwake Bwana Yesu, na kitu cha pili waelewe nini mwisho wa mambo yote au mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia, sikilizeni, mtu asiwadanganye. Mtu, mwambie jirani yako, mtu asikudanganye. Mwambie mtu asikudanganye. Mwambie mtu asikudanganye. Akasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina nao watadanganya wengi. Tunapozungumza kurudi kwake Bwana Yesu, ni Yesu kurudi kulichukua kanisa lake. Tunaposema kanisa lake hatumaanishi jengo, tunamaanisha wateule walioko tayari, ambao dhambi zao zimesafishwa kwa damu ya mwana kondoo, wamejitoa kuubeba msalaba na kumfuata Yesu, wamejitoa kuachana na mambo ya dhambi, wamejitoa kuwa watakatifu. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaporudi kulichukua kanisa, lazima uwe tayari kuchukuliwa na Bwana Yesu. Lazima uwe tayari kuhakikisha katika maisha yako uko salama kama Bwana alivyosema. Akasema watadanganya wengi, manabii wengi watatokea, njaa, tetesi za vita, matetemeko. Sasa hivi unasikia tetesi za vita, unasikia njaa. Sasa hivi watu wanauliza habari ya mvua, mvua jamani hazinyeshi, wengine hatujalima, wengine sio hatujafanya nini. Hii yote ni dalili ya kurudi kwake Bwana wa Mungu. Lakini Biblia inasema hakuna anayejua siku wala saa. Haya mambo yatatokea ghafla. Utakuwa shuleni, utakuwa mnadani, utakuwa umelala, utakuwa mashineni, utakuwa nyumbani, utakuwa hospitali, utakuwa sokoni, utakuwa mahali popote pale, lakini hili jambo litakuja ghafla. Bwana Yesu atusaidie. Unaona nyakati tulizo nazo, imani ya watu wengi imepoa. Watu hawamjui Yesu sasa, wanaona amekawia. Hata wale walikuwa wanaamini mawazo yao yameanza kuondoka, na manabii wengi wa uongo wametokea na kuwachanganya watu. Asifiwe Yesu. Manabii sasa wamechanganya watu. Haleluya, haleluya. Lakini Takiwa sisi tujue habari za roho na kukombolewa kwa ajili ya maisha yetu. Dhambi zimekithiri. Nimesikia watu wanasema wanakata watu vichwa, sijui watu wanang'oa sijui vitu gani. Mambo ni mengi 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 mengi. Haleluya. Mimi ninachokiamini, ukimwamini Yesu na ukakubali kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haya yote unayohitaji atayatenda. Atayatenda. Watu wamekosa jibu. Jibu alipata kwa nani? Maana kila mmoja sasa anawayawaya. Yesu akawaambia, ndipo wewe, ndipo watakapojikwaa kuliko kukutana na mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuwa na uoga, watu wanaangalia. Mwanadamu anaweza kuwa anatendewa mabaya, watu wanacheka. Haleluya! Kwa sababu hizi siku tulizo nazo ni za hatari. Watu wamependa pesa. Haleluya. Nilikwambia pesa ni nzuri. Wangapi wanajua pesa ni nzuri? Pesa ni nzuri ukitumia katika haki, lakini pesa inaweza kugeuka tatizo la mabaya yote kama utaitumia vibaya. Watu sasa hivi wanasalitiana. Watu wamependa pesa kuliko kumpenda Mungu. Watu wanapenda mambo makubwa sana, hawataki suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakaidi, wakali, wasiopenda mema. Haleluya. Siku ya Ijumaa ambao hamkuwepo nilisema hivi, ili uishi maisha ya utauwa, uendelee kufanya mambo mazuri, ni heri uzuie na Bwana au uache uovu. Ukilitaja jina la Bwana lazima uache uovu. Lakini leo ni nani atakayekusaidia katika shida ulionayo? Leo watu wamekuwa wajuaji kuliko kawaida. Hawataki kukemewa, hawataki kuongozwa, hawataki kuendeshwa. Ni nani atakayefanya? Limebaki tumaini Bwana Yesu asifiwe sana. Limebaki jambo hili, ni watu wao kufikiria ni wapi walikoanguka, watubu, wamgeukie Bwana, wayafanye mambo yao yaliyokufa yawe mapya, waanze na Bwana kama walivyokuwa zamani. Watu wakasema sasa, kwa sababu aliweka angalizo, hakuna ajuaye siku wala saa, yeye atakuja kama mwivi. Siku unayodhania na ulivyotegemea, ndipo unamwona Bwana Yesu ametua, akawaambia watu wawili watakuwa shambani wakilima, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanaume wawili watakuwa njiani wanatembea, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Anasema wanawake watakuwa wakisaga mashineni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Kati yako wewe na mimi, kati yako na jirani yako, kati yako na mtoto wako, katikati yako na mume wako na mke wako, nani atakayetwaliwa? Lazima kila mmoja ajiulize, ni kila mmoja kuponya nafsi yako, kila mmoja kuponya nafsi yako. Hatutaenda mbinguni kwa mgomo wa mtu. Halo, kila mmoja nafsi yake, atakayeharibu ataachwa, atakayeharibu ataachwa. Sasa hivi pepeto linapita, pepeto linapita, linapepeta kama ngano vile. Asifiwe Yesu. Ukizubaa, usipokaa makini, utaachwa. Aliyekosa kwa moja atakuwa amekosa kwa yote. Umefanya mambo yote mazuri toka Januari mpaka mwezi wa 12, lakini ikafika Januari ukaharibu, Yesu atakuacha. Yesu atakuacha. Haleluya. Leo ukiangalia injili ya kweli inabaki kidogo. Watu wanataka maneno laini laini, watu hawataki waguswe. Haleluya. Watu hawataki waelekezwe. Kila mmoja anakuambia ni mjuaji. Hata mtoto anayezaliwa leo ni mjuaji tu, hata yaani ni wajuaji, wajuaji, wajuaji. Lakini nataka nikwambie neno moja. Yesu akawaambia wanafunzi wake, atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia akiangalia yale mabaya yote ndiye atakayeokoka peke yake. Mambo ni mengi utayaweza. Bwana Yesu asifiwe.